Inaelezwa uongozi wa Yanga upo katika mazungumzo na winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Msuva ambaye alikuwa ni mchezaji wa Wydad Casablanca Morocco, kwa sasa amekuwa hana timu kwa muda mrefu kutokana na kufuatilia kesi yake ya madai katika shirikisho la kimataifa la soka duniani FIFA. Kwa madai hayo, Simon ameweka wazi anadai pesa ya usajili kutoka kwa miamba hiyo ya Afrika ambao ndio mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu. Habari za ndani zinaeleza kuwa Simon Msuva yupo katika mazungumzo na Yanga kwa ajili ya kutaka kujiunga na kikosi hicho huku akiendelea kufuatilia kesi yake kule FIFA. Mtu wa taarifa amenukuliwa akisema ishu ya Msuva ipo hivi: ni kweli viongozi wa Yanga wapo katika mazungumzo naye ambayo bado hayajakamilika, na Msuva mwenyewe ameshawatajia ofa yake viongozi wa Yanga. Amewaambia kama wataikubali ofa yake, yeye hana shaka, kwani ataweza kujiunga na Yanga huku akisubiri majibu kutoka FIFA. Msuva mwenyewe ana uhakika kushinda kesi yake hiyo ya FIFA na ndio maana hana wasiwasi na majibu ambayo anatarajia kutoka hivi karibuni, kwani kipindi cha usajili ambapo FIFA mara nyingi kipaumbele chao huwa ni kuona mchezaji anacheza. Ananukuliwa mtoa taarifa. Hata hivyo, Simon Msuva alitafutwa kuweza kuzungumzia hilo, naye alinukuliwa akisema, mimi kuhusishwa na kujiunga na Yanga ni muda mrefu. Najisikia raha kuona watu wanatamani kuona nacheza timu ambayo nimewahi kuichezea. Najua watu wengi wanatamani pia kujua nitacheza wapi msimu ujao, ila wanatakiwa kuwa wavumilivu kidogo. Yanga ni kweli tumefanya nao mazungumzo, lakini siwezi kusema ni nini kinaendelea kati yetu. Hivyo kwa sasa nafuatilia kesi yangu FIFA na muda si mrefu watu watafahamu nini kinaendelea kwa upande wangu. Anamaliza kunukuliwa Msuva.